Simba, lakini uchambuzi na magoli vina favor Kaizer. Kaizer walicheza kama wako ugenini, lakini walikuwa wako nyumbani, waliheshimu sana Simba.
Ndio.
Kwa upande wa passes, Kaizer walipiga pasi 225 tu dhidi ya pasi 493. Hizi ni pasi accurate au pasi ambazo zilifika sawa, lakini jumla ya pasi ilikuwa ni kwa pasi ambazo upande sasa wa half ya Kaizer walipiga pasi 88. Kwa maana hiyo walikuwa hawakai kwao, ni ta wameenda kwa upande wa Simba kutumia mipira mirefu, lakini Simba kwenye upande wao half yao walipiga pasi 246. Upande sasa wa ushambuliaji wa Kaizer kwenye half ya Simba sasa walipiga pasi 137 wakati Simba wakipiga pasi 247. Kwa hiyo pasi 246 Simba walipiga kwenye half yao na pasi 247, kwa hiyo ni tofauti ya pasi moja tu. Kwa hiyo uwiano wa kumiliki mpira wa Simba katika half ya kwao na kushambulia ilikuwa sawa.
Yeah. Kwa ilikuwa inaonyesha ni jinsi gani Simba wanalitafuta lango la Kaizer hawalipati.
Hawalipati, na ndio maana pasi zilikuwa nyingi.
Pasi nyingi katika hafu ya wapinzani. Ndio.
Kwa hiyo jumla ya pasi zinakuja kuwa zilizopotea na ambazo zimefika 303 kwa 557. 557 kwa Simba. Hii ni average kwao kupiga pasi hizi katika ligi. Kwa hiyo ni kawaida kupiga pasi hizi kwa Simba. Na posea na accuracy ilikuwa 74% kwa Kaizer na 83 kwa Simba. Simba waligusa mipira, achana kugusa mpira mara 754. Lakini Kaizer waligusa mpira mara 485.
Okay.
Mipira mirefu, long balls, Simba walipiga mipira 87, lakini Kaizer mipira 57. Mipira 26 ya Kaizer ikiwa accurate ilifika katika maeneo ambayo yanatakiwa, mipira mirefu, na mipira 35 kwa Simba. Cross, Kaizer walipiga 15, Simba 17, lakini cross 5 za Kaizer zilienda maeneo ambayo yanatakiwa, cross 4 za Simba. Walirusha mipira 24 Kaizer, 22 Simba. Kwa upande wa ushambuliaji sasa, chance ambazo Kaizer walitengeneza ni chance 14 na chance 5 tu kwa Simba, na big chance au chance kubwa ambazo Kaizer walizikosa ni chance 3 ambazo kwa wanaweza kuweka magoli kirahisi. Simba ilikuwa ni chance moja tu ile ya Chama. Kwa mashuti Simba, mashuti jumla ilikuwa ni 13 kwa upande wa Kaizer na 6 kwa Simba. Na shot on target zilikuwa ni Simba walikuwa hawana shot on target.
Dakika 90 Simba hawakulenga lango la Kaizer.
Hawakulenga lango.
Alilenga Boko tu ikawa offside.
Yeah.
Ndio haihesabiki
Haihesabiki.
Haihesabiki tena offside.
Umeona? Kwa hiyo kwa upande wa mpira kugombania, Kaizer mipira 43 wali win na mipira 49 Simba. Dribbles zilikuwa 11 ambazo 3 zilifanikiwa na dribble 5 kwa Simba. Tackling zilikuwa 13 kwa 12 na 9 zilifanikiwa kwa Kaizer, 10 kwa Simba. Mipira ya juu ya kugombania 18 kwa Simba, kwa Kaizer 20 kwa Simba, na interception wote walipata 15. Kwa hiyo kwa upande wa kipa, saves alifanya 2 Manula, diving save alikuwa hakuna, save ambazo zilikuwa ndani ya box zilikuwa 2 kwa Manula, na punches kupiga mpira uende mbali ilikuwa ni 1. Lakini kwa upande wa kipa wa Kaizer katika statistics zake au takwimu zake yeye ana 0 kila sehemu. Kwa maana hiyo alikuwa likizo mchezo huo. Kwa hizo ni numbers.
Sawa.
Ukiangalia namba, mtu akija kuangalia namba hapa bila matokeo anajua Simba alikuwa alishinda.
Pengine alishinda, lakini shida ni shot on target,
Shot on target.
Halafu hii huenda tafsiri yake ni kwamba Kaizer walipata nafasi nzuri sana ya kuwasoma Simba kwa muda mrefu.
hakulenga lango.
Ndio maana matokeo ambayo wamepata.
It's a game plan. Yani game plan.
Ndio ile homework.
Nimeangalia hizo numbers za kwenye pasi. Ukiwaambia Kaizer kwa jinsi walivyokuwa wameiseti timu yao na Simba kitu ambacho walikuwa wanawarushia, wanaweza kuambia tucheze hata siku mbili mfululizo, no problem. Yani back three wale wanacheza, kila kitu kinatokea mbele yao. Hakuna runners in behind. Mugalu afanye movement in behind. Miquissone aendi moja kwa moja, Chama Bwalya yuko stationary.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna watu wanaopita nyuma, kila kitu kinatokea mbele yao. Muulize mchezaji yoyote professional anayecheza mpira sasa hivi, awe beki ama kiungo, mwambie ukiwa unacheza Alafu action zote zinatokea mbele yako, unajisikiaje? Atakwambia comfortable kabisa, kwa sababu sikia kitu anakiona. Ukiweka pasi anakuja nyuma yako, anakugonga bang, mpira umeondoka. Ila ukiwa unapita ni behind.
Ya sawa.
Ay, ay, ay.
E bwana, hayo ni yaliyotokea, takwimu na tathmini, na bila shaka kiu ya watu wengi ni kutaka kujua Simba anakwenda kupindua meza. Hilo ndo swali, na nini hasa ambacho anatakiwa kukifanya kwenye mechi ya marudiano, ama yanahitajika maajabu kama sio miujiza.